Anataka kufanya kuwa mtu wa tofauti. Wewe hujajua, hujajua tu. Wewe unaona tu hayo unayoyaona leo, unaona hivi unaloliona leo, hayo tu ndio unayoona, lakini kuna baraka mbele ya maisha yako mbele. Sikia sasa hiyo habari.
Basi baada ya Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi.
Baadhi ya watu wanakwenda kupeleka mashitaka kuwashtaki wale wanaomcha Mungu, Wayahudi. Baadhi, sio Wayahudi wote, wengine walianguka, lakini baadhi yao
Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadreza, ee mfalme uishi milele.
wakajibu, wanamwambia mfalme, ehe, mfalme na uishi milele.
Wewe ee mfalme uliotoa amri ya kwamba kila mtu atakaposikia sauti ya kwanza na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu.
Wewe mfalme ulitoa amri, ehe, Ndio. Mfalme akasema ndio, nimetoa amri hiyo, ndio.
Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu
Lakini hao walikuwa na kiherehere, walikuwa wanafuatilia maisha yako, nakwambia yanafuatiliwa.